And I'm calling upon the major custodian of the Constitution, and that is President William Ruto. We don't want TikTok courts here in Kenya.
TikTok High Court is here to stay.
They are tantamount to criminality.
TikTok High Court is here to stay.
They are criminals who are ganging up together.
We are actually asking the president to legitimize TikTok High Court.
They are people who are bringing up the Gen Zs. Wanachukua vijana, wanawapatia pesa, wakuja wakoroge makanisa, wakoroge mali ya watu, wabomoe mali ya watu.
We are asking the president to legitimize TikTok High Court. Because without that court, Peter K could not have been arrested.
And I'm telling you, madam, this is Nakuru.
We need justice for the victims of No, hakuna.
This is Nakuru. Ulibomoa kanisa Nairobi, kujeni hapa Nakuru. Let them come to Nakuru and try. You cannot. Don't tell us the way you are doing. Ati simamisha umpige teke. Who are you? I am here, not the bishop. Mimi nigonge.
No, Hakuna mtu anakugonga.
I'll beat you here. I cannot go anywhere. Ati watu wanasema nini hapa? Ati watu wanasema nini? The rubbish you have taken Nairobi. Ile la wacha ati simamisha nimpige teke. Afande, upige nani? Upige nani? Bishop is ours. Huyo bishop tunamjua. Na ile mambo imekuwa Nairobi, ile mambo imekuwa Nairobi ya wivu.
Huyo bishop unamjua, lakini he is sodomizing wanaume.
Ati bishop anajenga kanisa amepata wafuasi.
Hakuna wivu.
We are not that.
Nimetoka London, sina wivu na bishop.
We are not commenting. Wewe, I'm particularly concerned about it.
Nimetoka London mimi.
Ati.
So this is the ruling of the court. The accused herein was charged with rape contrary to Section 3, subsection 1 AB, as read with Section 3, subsection 3 of the Sexual Offences Act number 3 of 2006, with an alternative charge of committing an indecent act with an adult contrary to Section 11A of the Sexual Offences Act. The accused person pleaded not guilty to the main and alternative charge. Mrs. Sang, Defense Counsel, applied for the accused to be released on reasonable bond terms on grounds that the accused person is a pastor, he has a fixed place of abode, and is therefore not a flight risk. She urged the court to consider that the accused is innocent until proven guilty. The prosecution opposed the application on the basis that this is a public interest case and releasing the accused person at this point will endanger the public order and endanger the life of the accused person. Therefore, there is a likelihood the accused person may interfere with witnesses. He undertakes to have this matter handled expeditiously. I have considered the application and rebel submissions. Bond is a constitutional right of every person and may only be denied where there is sufficient and compelling reason to enable the court to do so. In making my determination, I'm guided by Article 50 of the Constitution, which stipulates that every person is presumed to be innocent unless otherwise proved. Further, Section 123A of the Criminal Procedure Code empowers the court to admit an accused person to bond or bail on reasonable terms. It provides that the court shall take into consideration the circumstances of the case. The prosecution submitted that the accused should be denied bond due to the fact that this is a public interest case. There is the likelihood the accused person may interfere with the witnesses. Inasmuch as this case is a public interest case, from the material placed before me, I find that there is no sufficient reasons advanced to enable me deny accused the enjoyment of his constitutional right. The final issue to be determined is what constitutes reasonable bond terms, taking into account the fact that should the accused person be convicted, one of the sentences Which the trial court may pass is 10 years imprisonment. In setting adequate bond terms and taking into account the nature of the offense, I hereby admit the accused person to bond of 500,000 with two sureties of like sum. So we can take a mention date for pre-trial.
Mimi ndio nimeita jamaa kuongea na yeye.
Kwa mgonge, try again. Just try it. Umesema utamgonga teke. We don't mind about TikTok courts. There are no courts called TikTok in Kenya. We don't regard them ourselves. Don't try to attack the bishop here tugonge mtu teke. Unamgonga teke ukiwa nani? We have churches here, tuleta watu Nairobi wakuja wabomoe. Tujenge na pesa yetu, sio pesa ya bishop. You cannot come and say ati ningemgonga teke. Mgonga teke because you are the president of TikTok. What is TikTok? Go back Nairobi and bring those boys. We tame them here. Hi.
What are you saying, Mr. Digby?
Mtu anasema ati mtu anasema hapa ati mtu wako mikononi mwa polisi, mleteni mpige teke. Who is that? Have you ever heard something like that? This Kenya cannot be done that way the people are thinking.
What's wrong? Ni nini mbaya?
And I'm appealing to the government of Kenya that we are having only one court that is held by CJ. These TikTok courts are fucking courts, and the courts which are not legitimized by the Constitution of Kenya.
Unajua.
Huwezi ambia ati wewe tutapiga mtu teke sababu ameshikwa. Hii mahakama ya TikTok ni gani? Under which article of the Constitution have we established the TikTok court?
Who has told you? Sorry, sir. Sorry, sir. Who has told you that?
Says the madam here, ati aletwa apigwe mteke, apige mteke huyu.
When did he say that, though?
Ati TikTok. What are you telling us?
No, you can't say that.
Ati afande mlete nimpige teke. What are you telling this?
But that's not
I'm telling and I'm appealing to the judicial of Kenya, I'm appealing to the members of parliament, and I'm appealing to everybody who is concerned that they should know in Kenya we have got one court that is headed by CJ as the president. This court they are talking about that TikTok. What are TikToks?
It's enough, sir.
This is illegal courts that have been established and very much illegal, and we are not going to be controlled by the TikTok courts here.
Sir, it's enough. We are sorry. We are sorry. Sir, we are sorry.
Ati niita bishop kwa TikTok, hakukuja. What is TikTok? Who are you people? Whom do you think you are? In Kenya, we have the freedom, and there's the freedom. Ungepewa mgonge pale mgonge, because I could have taken action myself, not the bishop.
Sorry, nikuulize swali. Nikuulize swali, nikuulize swali. Let me ask you a question.
Yes.
I know you're mad, but because of TikTok High Court, the guy is inside now. Ako korokoroni sasa hivi.
No, we don't mind. We are talking of legitimate. Is that legitimate?
No.
Can you quote which part of the Constitution?
But we have done, you have to recognize.
Which part of the Constitution can you quote?
No. Listen, you have to recognize that TikTok High Court has done an incredible job to remove a criminal from the streets.
No, we don't mind. There is no equitable job because in the first place, listen, in the first place, that court is tantamount
No. Without the court, he'd not be here today. No, it is not tantamount.
to Justice Zachary.
It is legitimate.
Now, it's not a court that is under the Constitution of the Republic of Kenya. It is not a court that is admissible in the laws of Kenya.
No, but think about it. Think about it, sir. Think about it, sir.
And that fucking court should go.
Our sons are being sodomized. Listen, our sons are being sodomized by that man.
No, we don't mind about that one. We have the Kenya police.
No.
No. We have the Kenya police.
Our sons are being sodomized.
The Kenya police are the ones supposed to arrest.
No, our sons are being sodomized.
Report the matter to the police.
We are tired of our sons being sodomized.
What are you talking about? Just reason. It's a court that is inciting the people of Kenya.
No. Not inciting.
You cannot incite people to go and destroy somebody's church.
Our sons are being sodomized by the gentleman.
You cannot incite people to go and destroy property.
No. No. We managed to bring him to court.
And we are appealing to the president of Kenya Being the custodian
We managed to bring him to We are appealing to the president more people like him out of the streets.
of the Constitution, that the Constitution of Kenya should defend everybody.
We want more people like him off the streets and off our churches.
Mnakujaje? Mnakujaje kunyang'anya ati mnyang'anye polisi? Mnyang'anye polisi bishop mpige. Who are you?
Hatutaki wao kama kanisa letu.
No way. Whether he is a criminal, we have a procedure.
No, we want such bishops out of our churches. We are cleaning the church.
Kupitia hiyo koti tutapata justice.
We are cleaning the church.
Kupitia hiyo koti
Tunasafisha kanisa.
Whether he's a criminal, we have a legal procedure that we follow.
Ona, tunasafisha kanisa of all those fake bishops.
That we don't mind. Live. Our God is not a God.
No, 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 no.
It's not a God to be mitigated by big mouths like you.
Our God does not like sodomy. He does not approve sodomy.
Big mouths cannot mitigate for God. Our God is a God who has his own power.
He does not approve sodomy.
He has his own power, and we believe in a God who can defend himself.
He does not approve sodomy. No, he does not approve sodomy and rape. Our God is not a God who approves of sodomy and rape.
Ni vizuri kwanza tungejua wewe ni nani na tujue
Kupitia hiyo koti tutapata justice.
Okay?
I am Karanja Muigai, and I'm calling upon the major custodian of the Constitution, and that is President William Ruto.
ni nini kimetokea. Yes.
We don't want TikTok courts here in Kenya.
TikTok High Court is here to stay.
They are tantamount to criminality.
TikTok High Court is here to stay.
They are criminals who are ganging up together.
We are actually asking the president to legitimize TikTok High Court.
They are people who are bringing up the Gen Zs. Wanachukua vijana, wanawapatia pesa, wakuja wakoroge makanisa, wakoroge mali ya watu, wabomoe mali ya watu.
We are asking the president to legitimize TikTok High Court. Because without that court, Peter K could not have been arrested.
And I'm telling you, madam, this is Nakuru.
We need to get justice.
We need justice for the
This is Nakuru.
No,
victims of
Ulibomoa kanisa Nairobi, kujeni
it doesn't matter.
No, hakuna.
hapa Nakuru. Let them come to Nakuru and try.
Nakuru is Kenya.
You cannot. Don't tell us the way you are doing.
Nakuru is Kenya. Nakuru is Kenya.
Ate simamisha umpige teke.
Yes.
Who are you?
Nakuru is Kenya.
I am here, not the bishop. Mimi nigonge.
No, Nakuru is
I'll
Hakuna mtu
Kenya.
beat you here.
anakugonga. Hakuna mtu anakugonga.
I cannot go anywhere.
Koti ndio tuko hapa.
Ati watu wanasema nini hapa?
Hakuna mtu anakugonga.
Ati watu
Tuko hapa.
Hakuna mtu anakugonga.
wanasema nini? The rubbish you have taken Nairobi.
Umegongwa. Umegongwa.
Ile la wacha atisimamisha nimpige teke.
Umegongwa mzee. Umegongwa.
Afande, upige nani?
No, hakuna mwenye amekupiga teke.
Upige nani?
Nani amekupiga?
Bishop is ours. Huyo bishop tunamjua. Na ile mambo inakuwa
Huyo
Hapa juu ya
Nairobi,
bishop unamjua,
hiyo TikTok
ile mambo inakuwa
lakini
High Court, na
Nairobi
he is
tunaomba
ya
sodomizing
serikali
wivu.
wanaume.
Ati bishop
tushikane na TikTok High Court
Hakuna wivu.
anajenga kanisa amepata wafuasi.
ili huyu mtu aweze
We are not that.
Mimi nimetoka
kulipa.
We are not commenting.
London, sina wivu na bishop.
Alipia hiyo kitendo amefanyia watu.
Wewe, I'm completely concerned about it.
Nimetoka London mimi. Sina wivu na bishop, Bishop gani?
Ati kuleta mambo. Madam, let me tell you.
No.
In Nakuru we don't
He
Alipia kitendo
want rubbish.
needs to stop raping our
amefanyia watu.
Nani ataambia
sons.
We will not allow that in our society.
watu? Nakuru hatutaki rubbish.
Never.
We don't want rubbish in Nakuru.
We will not allow that in our society.
I am saying in Nakuru there is no rubbish like this one.
No.
You stay in Nairobi. The bishop is here.
He is gonna be
Why are you defending
You are not a
away for good.
evil?
witness.
Why are you defending evil?
Are you a witness?
Why are you defending evil?
Were you yourself sodomized? Were you sodomized yourself?
We have enough evidence.
Were you sodomized? Was your son sodomized?
Why?
What are you following up?
Hey.
What are you following up?
Kupitia hiyo koti ndio tunapata justice.
Who are you? Are you an elected leader? Wewe ni kiongozi ambaye amechaguliwa.
Tunaomba serikali mtusaidie
Wewe ni jaji. Wewe ni
Kiongozi
tupate justice.
polisi.
anafanya
Watoto wetu wanaumia huko nje.
Wewe ni nini? Tell us. Is this the one a police officer?
Tafadhali serikali, President Ruto, please help us.
Wewe. Huyu ni police officer. Huyu ni police officer huyu.
Help us through the TikTok High Court.
Huyu ni police officer huyu.
Please help us.
No.
We are in
No, no. I am saying this because whether the bishop is under chains, you don't talk to him though this rubbish has started talk here.
Tuko hapa kwa sababu ya TikTok High Court imetufanya tukapata justice.
Anamtukana, atiasimamisha umpige kama nani?
We are here because of TikTok High Court.
No, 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 no. No, no, not justice.
So mtu anakuja hapa kusema
No justice.
1 minute,
no justice.
Don't tell us about
1 minute, let me talk to
What
which court.
you.
do you mean?
Mimi nauliza ni katiba gani imeleta mahakama ya TikTok?
Can I have a conversation with you? Can we talk? Can we talk, please?
Katiba gani ya?
Can we talk? Please
What are you talking
Amelipwa.
calm down, we talk.
about?
Amelipwa.
Katiba gani mnatumia?
I'm asking you.
No, amelipwa.
I am asking which
There is no
What will you
constitution is this you are
corruption in Kenya.
do when he's found guilty?
talking about?
No.
No, don't talk about corruption.
What are you gonna do? What if he's found guilty?
We will not allow corruption in Kenya.
No, what do you want me to do?
What if he's found guilty?
No, what do you want me to
Umelipwa kuja uharibu
If the
do?
kesi. Why?
court finds him guilty, what will you do?
Why? You cannot accuse me.
We have enough evidence.
What why are you the court?
What will you do?
Are you the court yourself?
He is going to be found guilty.
Suppose he is released, what will you do?
Suppose he is found guilty.
Akiwachiliwa atafanya nini?
For the right people.
Wewe bishop akiwachiliwa atafanya nini?
Suppose he is found guilty.
Leave the matter is in court, and you cannot follow somebody that chains trying to assault him when he is under police guard.
What will you do? Nobody's gonna assault him.
You cannot do that.
Are you out of your mind?
Endeni mulete hiyo vijana wa Nairobi.
Nobody's gonna assault him.
Wewe ni mshirika wake ama ni bibi yake?
Si mlisema mtakuja hapa? Endeni mulete hapa Nakuru.
We want to know. Wewe ni bibi yake ama mshirika?
Tunajulikana sisi. Sisi tunajulikana. Don't bring them.
Excuse us bana.
What are you doing here?
TikTok High Court imeleta mpaka kotini.
What are you doing here? We cannot do that. We must rule by the rule of law.
Yeah, we have done it. We have done it.
We must rule by the rule of law.
We have done it.
We must rule by the rule of law.
We brought him to court.
By the rule of law.
We brought him to court.
Lazima utawale kwa sheria.
Hello?
TikTok. TikTok kwa mahakama gani?
We did it. We brought him to court.
Mahakama gani mnaita? Mahakama ati Gen Z.
Hello? And we are going to bring more men like him to court.
I control them. We have the Gen Z here.
We are bringing more men like him to court.
I control them here. Ati wanasema Gen Z ni wanakuru wangu wote.
Okay? This is only just a beginning.
Hawa wanasema nini?
We are cleaning the church.
What are these people talking about?
This guy is sodomizing our boys.
Go and come. Tuna kanisa hapa tumejenga, kujeni mbomoe.
This guy is sodomizing our husbands.
Come for that one.
We will not allow that.
Asa your husband. Was your husband?
Yes.
Was your husband?
Yes.
Oh, kumbe ni bwana yako.
Yes. Yeah, ni bwanangu. We will not allow that.
Hiyo kijana mdogo namna hiyo.
Serikali tunaomba mtusaidie huyu mtu alipie ile
Huyo kijana mdogo namna hiyo ni bwana yake hiyo.
Achana
Wewe, look at this
kitendo
Satanism. Honor, the bishop is satanic.
Atuwapige bishop. Atuwapige bishop mateke hawa.
Okay?
Atuwapige bishop. Can you cry? You see this? Yeah. Atuwapige bishop. Upige bishop. Mama ongea, tuko na wewe ongea. What are you telling us here? Atuwapige bishop. Jaribu. Jaribu.
Hakuna mabaya
Hii Nakuru utatoka bila mikono.
Jaribu.
Mtatoka hapa bila mikono. Bila mikono hapa.
Jaribu mimi
Don't cry. You cannot do us. Atuweke nini? Yes, enda mgonge. Enda msiako kwa simu. Enda mgonge. You don't allow that. Wewe bwana mgonge. Don't attack. Atuwataki bishop.
Atatoka. Atatoka kupitia jina la Yesu.
Muattack bishop. Ah.
Hatutumii pesa.
Yesu haikubali Sodom.
Jina la Yesu. Nyinyi mmehongwa.
Haikubali rape. Haikubali sodomy.
Huyo Beni.
Yes, nilikuwa.
Huyo Beni alikuwa amesema nafunga pampa. Sasa hii nimeona hapa
Hakuna Ni pesa.
hakuna kupona. Ni pesa. Ni pesa anataka.
Hakuna pesa.
Sisi tuko na kesho tuko na kesho kutwa tuko na tutasema yeye ni hamtatutisha.
Amepona. Mbona unatetea dhambi? Lazima mtatafuta Mbona mnatetea dhambi? Mbona mnatetea dhambi?
TikTok mmekuwa kama bunge.
Yes, tuko na evidence. We have evidence.
Wacha nikwambie, mimi naitwa Reverend Jane, niko chini ya mafuta mabishop na ninakwambia ukweli.
Mbona mnatetea mabaya? Mnatetea dhambi kwa nini? Reverend Jane. Toa jina Reverend Jane.
Nataka nikwambie ukweli.
Toa Reverend Jane.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackie. Thank you very much.
Jackie, hebu jiongezee hiyo ingine.
Hapana, kuna mambo ya Reverend.
Wacha nikwambie, usija
Wewe unakubaliana na bishop mwenye ana sodomize wanaume.
Mama, yes. Yes, we are that way.
Shida yako ni nini?
sitamuacha,
Si hatutamwacha.
Umwache kwa nini?
siwezi muacha, siwezi muacha.
Hatuachi bishop. Sisi sio Peter, sisi sio Petro, hatuwezi kana Yesu.
Sisi tuwezi muacha kama Mungu.
Hatuwezi. Cannot do that.
Hata Yesu
Hiyo usifanye hapa nawaambia Nakuru. I'm telling you.
Hakuna story kama hiyo.
I'm telling you. You are not going to do that.
Hapana, hakuna.
Hapana. Hiyo ujinga Nairobi, ujinga Nairobi, warudisha ujinga Nairobi Nairobi.
Natumia sheria.
Ya Nakuru. Sisi hatuko Nairobi. Ujinga Nairobi wapeleke Nairobi. Hiyo ujinga Nairobi wapeleke Nairobi.
Utafanya nini? TikTok High Court ndio imewaleta hapa.
Tumia haki.
Nakuru madam.
Natumia haki, Bishop anafika kotini.
Tumia haki, wacha uko na uhakika.
Wewe, leta hiyo mawe, leta hiyo majenzi wa Nairobi.
TikTok High Court ndio sababu Bishop ameingia Nairobi, ameingia kotini.
Leta hiyo majenzi wa Nairobi hapa. Mwasalimie. Leta hiyo majenzi. Leta hiyo majenzi wa Nairobi hapa.
Hakuna majenzi wanakuja kukutana na hakuna.
Mnasema mtawaleta. Mnasema mtawaleta. Hebu walete.
Tuliwaleta kanisani tukawatoa.
Lete, waleteni.
Tushawatoa kanisani.
Tumia haki. Tumia haki.
Tuliwatoa kanisani.
Hata wewe unaona huyu ni leo ni wewe, kesho ni mwingine.
Wewe, wakuje.
No, no, no. He has raped many.
Siwalete hiyo majenzi.
Amerep wanaume wengi.
Siwalete hiyo majenzi ya Nairobi. We are going to take them.
Uko na uhakika?
Amerep wanaume wengi.
Uko na uhakika?
Yes.
Chunga hiyo ulimi yako.
Hawa wanaume wenye
Ulimi wangu nachunga kwa nini?
Chunga,
wametongoza na Peter,
Si, wacha
unaongea mbaya.
in fact hata wangeolewa.
kunipoint wewe.
Unaongea zaidi.
No, no.
Wacha hata mimi nakupoint kwenda huko.
Hata wewe leta hiyo majenzi ya Nairobi nikuonyeshe. Wewe idonjo kila Nakuru.
I'm not gonna joke.
Walete mabasi yote KBS.
Sitetei, lakini nimesema
Watuone. Idonjo kila Nakuru. Sisi watu wa wachezaji hata Uhuru Kenyatta najua sisi hatuna na mchezo.
What are you gonna do? Utafanya nini? Utafanya nini?
Hatuna nini, walete.
Utafanya nini?
Walete.
Utafanya Bishop ako ndani.
Walete.
Bishop ako ndani.
Walete kwanza.
Liye bwana. Lieni. Ako ndani.
kusema ni wanakuwa kitu kimoja, wanararagwa nao wanalala na wengine.
Walete. Walete wa Nairobi.
Kwa hivyo muache kutetea Ben, na huyu anasema ni Wanakuru, hata hao ni wake wao, hao wote ni wake kwa wanaume.
Hiyo mambo uchunguzwe. Mnaongea zaidi na kitu ambaye hamuelewi.
Kwa hivyo mwache kutetea mmoja ama nani. Kama ni Pastor Ben amezoea kulalwa na yeye, sasa anawekelea Peter, labda Peter kumpea pesa,
Tukisema umepewa hongo
Kwa hivyo Peter analala na wanaume.
na huyo mwingine Wanakuru.
Kitu natuambia ni ya kwamba Peter analala na wanaume.
Hebu ngoja sikia. Nilikuwa mimi sisemi Peter analala na wanaume.
Yaani una aibu kusema kwamba bishop yako analala na wanaume tofauti.
Wewe unataka kuniwekelea.
Ndio umesema ya kwamba Ben hakulipwa, ndio sababu amekuja kotini.
Nimesema hapana. Hebu nisikilize.
Umesema Peter hakumlipa Ben.
Wewe nisikilize.
Hiyo ndio umesema.
Wewe nisikilize.
Hiyo ndio umesema mami.
Kama hujaheshimu mama yako, mimi niheshimu.
Hapana, mamangu ako kaburini.
Nimesema hivi.
Mamangu ako kaburini.
Hata wangu wako karibu.
Yes, kwa hivyo usiongee story ya mama hapa.
Mimi nimesema hivi, nisikilize.
Usiongee story ya mama hapa.
Nimesema hivi.
Yeah.
Nimesema hivi.
Aha.
Mimi najua unaniweka TikTok na ni vizuri naweke mara 10. Lakini nimesema
Yeah.
We are not afraid.
hivi. Nimesema hivi, Beni,
Sisi hatuogopi watu wa Nakuru. Na tujaitishwa,
TikTok High Court imeleta justice.
kile kama
tujawahi.
TikTok High Court imeleta
Hata Uhuru wa Kenyatta anasemaga
nisikie.
justice.
watu wa Nakuru wachezagu nao.
TikTok High Court imeleta justice.
Nimesema hivi.
Jaribuni. Kanisa wewe, kanisa iko hapa, hapa chini walete.
Nalo nalo. Ala? Nalo nalo.
Nimesema hivi.
Waleteni hao wanaume.
Kuna kanisa ingine huko.
Hata Peter
Yeah, walete. Woi,
Wacha
kujeni.
mtutembelee.
kunifanyia hivi wewe.
Mtutembelee. Na kuna ingine mpaka Solai, tembeleni ingine.
Wacha kunifanyia hivi, unijui.
Wewe kitu yenye unatumia ni kifua.
Unijui unatoka wapi? Unajua ukoo yangu wewe.
Kifua ndio unatumia wewe.
Koma kunifanyia hivyo.
Wacha kutumia kifua.
Ala.
Watu wa TikTok.
Hata mimi namheshimu, nataka nijue amesema nini.
Watu wa TikTok.
Tafadhalini watu wa TikTok, tumieni heshima, mwache kutumia kiburi na ukali.
Matusi ni ya nini? Heshima kwa mtu anaheshimu maisha ya binadamu, sio mnyama kama Peter K.
Ukitaka kuniheshimu, wacha nikuambie.
Peter K ni mnyama, ni mnyama, yes, ni mnyama.
Ai, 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 ai. Sasa utakubali mwingine mshikie. Ni mnyama. Kama Peter K ni mnyama, hata wewe ni mnyama.
Huyo si binadamu, hakuna.
Na unisikie.
Mimi sija sodomize wanaume, sina mboma ya kusodomize wanaume, okay?
Hebu nyamaza nikuambie. Wacha nikuambie. Unajua, tunajua jamaa wewe unaendana na wanawake.
Hakuna story kama hiyo.
Labda we ukiona ukiwa na uchungu na Peter, hata wewe unakuwa na wanawake.
Amesodomize. Kuna kuenda na wanawake na kuna kurep watu.
Yeah, hiyo ni kawaida.
Amerep watu, hiyo ndio tofauti.
Lakini kwa hiyo TikTok hata
Ma'am, mbona unasema ni kawaida?
Amerep watu, hiyo ndio tofauti.
wewe nataka
Wewe ala,
Mbona unasema ma'am, ngoja, hebu tulia kwanza.
nikuambie. Huyu ndio amekuja kuharibu venye tulikuwa
Oh, okay, sawa sawa.
hapana,
tunaongea.
Haya, sawa.
sema tu kweli,
Wewe uongei vizuri.
Sawa.
sitaongea vizuri,
Lakini ma'am, hebu kidogo.
Heshimu watu.
niko na uchungu na Peter K.
Ma'am, mbona umesema ni kawaida kurep?
Okay?
Hapana, nimesema hiyo ni mambo ya kawaida.
Eh. Kurep.
Sisemi ni bishop, lakini ni kitu imezoewa.
Uh-huh.
Sio bishop.
Kufanya nini?
Bishop hajarepu mtu.
Ala! Hala!
Bishop hajarepu mtu.
Kwa hivyo mabishop kuchukua vijana na kuweka kwa room na kuwa rape ni normal.
Bishop hajarepu. Wacha nikuambie, wewe ndio unasema.
Tuko na victims wako hapa.
Wacha nikuambie.
Victims wako hapa. Ona, niwalete victims waongeleshe
Wacha
Sawa,
sahi.
hiyo sio.
Unataka kuwaongelesha sahi?
wacha tungoje uamuzi kutoka kwa koti.
Wacha nikuambie, hiyo ni kazi yako unafanya ya bure.
Niongee na victims sahi.
Na wacha nikuambie,
Wacha tungoje uamuzi kutoka kwa koti and we are ready to at least to cooperate na serikali.
Wewe.
Tunaomba serikali watusaidie sana because we have enough evidence for all this.
mna confuse watu ndio mtu aongee kitu ndio mweke kwa video, lakini wacheni niwaambie vile Mungu anaishi milele, Mungu atatenda
Tunaomba please our president, ingilia hii kitu. We are suffering. Our husbands are suffering.
Mungu
No?
jambo na atafanya kitu.
hapendi Peter K.
Wewe, mimi nasema hivi, this matter is the court of law.
Mungu hapendi
It will be left to the court and the judge. We don't mind the evidence they have. It must be inconsistent to what we want to hear in court of law. Iwe ni kitu tofauti na ile tunataka kusikia mahakamani. So then those who come here, waanza kututisha hapa ati sisi ni wafuasi, sisi ni wafuasi. And we cannot go to deny the bishop.
Lakini kuna siku Yesu aliingia kwa kanisa akapiga watu kiboko kwa sababu ya tabia mbaya walikuwa wanafanya.
Because the way we know him, the way we know him is that they are telling us the opposite of the way we know the bishop. Na lazima tuseme utapiga mtu, ati unampiga mtu mateke, no way.
Mzee, hebu tulia, hebu tulia kwanza tuongee.
Mimi siwezi tulia. The rubbish in Nairobi should not brought here in Nakuru.
Kuna wakati Yesu alipiga watu kwa kanisa, mzee.
Koti iko mahakamani, waachie mahakama, mahakama ifanye kesi.
Okay? Mpende msipende, ala.
No, it is allegation.
Imagine this man here.
Wacha tungoje uamuzi wa serikali.
But not yet. We will never be talking amefungwa kwa nini? But now the matter is gone.
Wacha tungoje uamuzi wa serikali.
He is innocent.
He's not innocent.
He is innocent. Completely innocent.
Tungoje serikali.
Until proved guilty.
Hakuna haja ya kelele, hakuna haja ya kelele.
Until proved guilty, he is innocent.
Victims are here.
Let us wait for the government to do their work.
Wewe wacha tuwete mataito ya tuwete marogu ya magari
Yes. Let us wait the
Leteni
tuhang.
government to do their work.
malogbook muweke ndani 500,000.
Tunaweka. Tunaweka. We are living.
500,000.
That is easy for me.
Go bring it.
Me I drive. Unaona ile gari inaendeshaga? Tumwambie ni gani hiyo ya mbunge. I'll put the title there watoke.
Bring the title and support a rapist.
Hata kama ni watatu ningetoa.
Well done, gentlemen.
Ama wewe uko huko pia.
Don't support a rapist.
Good job supporting a rapist.
I'm talking this.
Well done.
The man is guilty and he is not guilty.
You must be very proud of yourself.
The man is innocent and he is court of law.
You must be very proud of yourself.
Let the court do its work.
Supporting a rapist.
Waachilie mahakama ifanye kazi.
Tuachie koti, tuachie koti.
You must be very proud of yourself, sir.
Yes.
Well done, sir.
Hata msimfuate, wacheni aende. Wacha aende. Tunaachia koti ifanye kazi yake.
Well done, sir. Hey, sir, you're a primary school teacher. Wait, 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 wait. Mimi ni mwalimu wa sekondari, nimeambiwa wewe ni mwalimu wa primary.
Walete. Wajaze.
Unatoa 500,000 wapi?
No, me I don't mind.
Umetoa 500,000
I don't mind that ukisema primary. I don't care about me being a primary teacher. Oh, my friend, what are you talking about?
Umetoa 500,000 wapi?
Wewe, hata ukiuzwa, huyu hata akiuzwa mahari milioni 10, I have assets, I've got assets I can sell to marry you 10 million.
500,000 unatoa wapi? 500,000 unatoa wapi wewe?
Hii mtu huyu anasema nini? What is he talking about?
Ha?
Sija trade. Sija trade. Mimi sija trade. Eh?
Watu wanasema mwalimu atutetee.